Welcome back. Hii ni DADAZ ya EATV. Idi Mubarak. Leo tuambie Idi Pili unafanya nini nyumbani leo au jana ilikuwaje, ulienda wapi, ulifanya masoo yapi, ulikula nini na leo unakula nini? Lakini sasa hivi tuko kwenye mtukati na bado tukiwa kwenye sikukuu tunaongelea ni jinsi gani, vitu gani, njia za kufanya wewe mzazi kama unaniangalia, njia za kufanya pale ambapo ukiwa umekosa pesa kipindi cha sikukuu na una watoto, una familia, ufanye nini? Na ndio maana tuko na Hannah Mwandoloma ambaye ni mwanaharakati wa malezi ya watoto na mahusiano ya wazazi. Hana, karibu tena, tulikuwa wote na nini na nini, lakini tunataka tuongelee kuhusiana na hiki kitu ni it's real, unajua eh? Mzazi kipindi cha sikukuu labda kimeangukia katikati ya mwezi, huna pesa, majukumu mengi sana, watoto wanakuangalia, familia, una extended family, kuna watu pale wanakuangalia, wanataka kula pilau, wanataka kula kuku, watoto wanataka nguo mpya, wanataka nini nini, sikukuu unajua, alafu wewe ndio hauna hela yoyote au yani huna chochote yani. Tuongelee kikiwa kipindi cha sikukuu, ni vitu gani ambavyo wazazi wanatakiwa kufanya?
Kwa kweli kama mzazi kwanza ni umenikumbusha hapa, maana nina madeni.
Pole jamani.
Nina madeni hayanisumbui kwa sababu moja. Nadhani kikubwa cha kwanza watoto wetu tunatakiwa, sasa inategemea mtoto wa umri gani eh? Sababu watoto wanakuwa wanakutana, tulishaongea nyuma, watoto wanaona alafu anajifunza. Akizaliwa hakuna hicho kitu, hakimsumbui, atashangaa kwa jirani kama unavyosema, mbona sisi, lakini anaweza akashangaa lakini asiumie sana.
Yeah.
Ila kama mlizoea maisha fulani afu akabadilika pia ni tatizo. Lakini nadhani mtoto kikubwa ni kumuelewesha, hasa kwa sisi ambao maisha ya kawaida tunarudi kule kule tulivyotoka kwenye soga. Wengine ya mambo ya pilau sijui nini sio mageni, tunaongea mambo tena ya sikukuu ni hivyo hivyo. Zawadi kwa watu wengine ni Jumatatu mpaka Jumatatu inayofuata. Kwa watu wengine ni sikukuu mpaka sikukuu. Kwa watu wengine ni Mungu akikujalia. Kwa hiyo ukipata unampa.
Okay.
Kwa nadhani kitu kikubwa binafsi mimi kinachonisaidia na ningependa kuwashauri wazazi wengine ni kuwa na unakuwa na budget kwanza na una kipindi cha kununua zawadi. Nadhani hiyo system, ingawa parenting tunasema haina manyo, watu wana style tofauti tofauti kutokana na walichojifunza nyuma.
Ndio.
Sisi kwenye familia yetu na ninavyofanya mimi, nguo sio lazima ninunue siku ya sikukuu. Kwa hiyo ninapopata labda nina dili, inawezekana sio mwisho wa mwezi, ukapata pesa, unajua kuna sikukuu inakuja na kwako wewe ni muhimu mtoto awe na nguo, unanunua kipindi hicho. Hata kama ni mwezi wa pili kwa ajili ya mwezi wa tano au wa sita, unanunua unahifadhi. Na hata kama unataka kuwapa unawaambia hii wanangu mtunze, ni kwa ajili ya Idi. Kwa sababu unajua kipindi cha Idi nalipa kodi na vitu vingine vitanisibu, nitakosa pesa. Kwa hiyo ni njia moja, unanunua vitu in advance unawapa, lakini pia kuwaelimisha watoto wajue kuna siku tunayo, kuna siku hatuna, ili msipate pressure.
Na siku hatuna.
Kwa wanakuwa wakiona, lakini uwe mwaminifu, maana kuna saa unaweza kusema mwanangu sina hela, alafu mimi kila nikirudi na kitu kipya, yani mtoto anakucheki.
Huyu mama, mama, mama.
Na yeye anasoma mazingira.
Mama, are you serious?
Inakuwaje hapa
Anasoma
Mi
yani?
mazingira.
wanangu nimeshapata simu, ilikuwa zawadi, lakini kwenda nayo nyumbani nilikuwa naogopa. Kwa sababu kama mwezi mzima hivi naimba sina hela mwanangu, nikipata hela sina hela. Leo Amadi simu mpya. Vipi? Kwa we don't matter but you go on buying your stuff.
Wewe si una hela.
Yeah.
Kwa hiyo uwe una keep wewe. Kweli hamna hela, mna budget pamoja na watoto, tuna kiasi hiki cha kuspend. Jamani, twende Mlimani City tununue nguo. Mnapanga pamoja. Kwa huo uaminifu nafikiri watu wanakuwa na uelewa kwamba kuna kipindi mambo shwari, kuna kipindi na nguo unaweza ukapata, kuna kipindi unaweza usipate.
Mambo sio sawa.